Shukuru neema ya Yesu milele, bali neema ya Yesu yanitosha, ilinifungua macho ya kiroho, nilikuwa na hofu nyingi sana, nimefunguliwa kwa neema ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Asante sana, karibuni katika tuendelee na ibada yetu. Na leo ukisikia tunaimba kwa lugha kusema kwamba katika neema ya Yesu, tunaongea juu ya neema ya ajabu. Praise the Lord. Neema ya utugi wa magega, amazing grace. Amazing grace. Ukisahau anything else, remember tunaongea juu ya utugi wa magegania, amazing grace, neema ya ajabu. Amen. Amen. Na wimbo huu Neema ya Ajabu uliandikwa miaka ya zamani, miaka ambayo ni mingi iliyopita. Guess which year? The song was written in 1772. 1772. Ni miaka mingapi kwa backwards? Ni zaidi ya miaka almost more than 300 years. More than 300 years ago. Na iliandikwa na Mwanglikana mmoja, jina lake alikuwa anaitwa John Newton. Now, it's a popular song especially in the United States kwa sababu ni wimbo ambao unakuwa performed more than 10 million times throughout the year katika nchi ya Amerikani. I believe hata hapa unaimbwa sana. Praise the Lord. Haya. Na huyu jamaa ambaye anaitwa John Newton alikuwa bila kujiassociate na kanisa lolote. He didn't have any religious conviction. Kwa hivyo alikuwa tu kama watu tu, makafiri wa kawaida. Na siku moja yeye alikuwa ni mwanajeshi wa jeshi la maji, the Royal Navy in Britain. Baada ya kutoka katika Navy akajiingiza katika, wacha niseme kama ingekuwa sana tungesema ulanguzi wa madawa ya kulevya, sio? Lakini yeye alikuwa ni mmoja wa wale walikuwa wanafanya slave trading. Walikuwa naiba, yaani wanachukua watu Afrika mateka na kwenda kuwauza katika nchi za nje kufanya kazi kama slaves. Na siku moja akiwa katika mashua yake, katika meli yake, ikapigwa sana na mawimbi na dhoruba majini. And for that particular wakati huo akaliungama jina lake Mwenyezi Mungu, akaita "God help me." Na hapo ndipo jambo hili la imani lilianza katika maisha yake. Praise the Lord. Baada ya hapo akajiunga na mafunzo ya theolojia, akaanza kusoma theology. Lakini bado akiwa anafanya kusoma theology, bado alikuwa anafanya ile biashara ya kuchukua mateka na kwenda kuwauza. Tuseme biashara haramu, si kweli? Haya, and then of course hapo ndipo baada ya kuacha ile biashara he became something else. He became what you call an abolitionist. Yale watu ambao wanatetea mambo haya ya kuuza watu, slave trade ikaweza kuisha. Na kwa hivyo baadaye in 1764 akawa ordained kama mchungaji katika kanisa moja la Kianglikana kule Ulaya. Praise the Lord. Sijakuletea picha kidogo, si kweli? By the way, kitu ambacho kilinigonga kidogo ni kwamba mwenye kuandika wimbo huu aliandika kama a poem ya kuillustrate sermon yake. Pengine kama vile naweza keti naandika maneno kwa sababu kuna ile sermon ambayo nitahubiri siku ya Jumapili. It has become a popular song worldwide kwa sababu iko na mambo mazuri pale. I believe tunapoimba hapo unasikia kwamba katika neema ya Bwana nimefanya nini? Nimeokolewa. Nilikuwa gizani, nilikuwa Kwa sioni, no, kipofu rohoni, Bwana akanifungua. Praise the Lord. Siku ya leo nimeongea juu ya neema tele ambayo tuko naye katika Kristo Yesu. One of the songs ambazo tuliimba siku ya leo, na I'm glad because ulipokuwa ukifanya practice Sunday hakujua kwamba tutaimba leo, tutahitaji. Niseme ya kwamba neema kubwa nilipata. Did you hear that? Neema kubwa nilipata, kuacha njia ya mauti. Nguvu za wokovu huo zanichukua siku zote. Hallelujah. Today I'm speaking about neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Now, kwa nini tuhitaji hii neema? Why do we need the grace? Why do we need the grace? Kwa sababu one, mauti inatawala ulimwengu. Mauti inatawala nini? Pamoja na dhambi. And we are going to look at a few things as we proceed. Nataka tusome pamoja katika kitabu cha Warumi mlango wa 5 na mstari wa 12 mpaka mwisho wa that chapter. If you forget anything, kumbuka neema ya ajabu, neema tele neema kubwa ambayo tumepewa. Great grace and a gift. Let's go to the text. Kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Praise the Lord. I'll go bits by bits ili tuweze kufika vizuri. Amen. Na nimekumbuka, mniruhusu ni recognize a friend and a brother. Nilisahau kuna ndugu yangu leo hapa. My brother Maina, please just stand up. Salimia watu hata kama utasema kitu. Maina, my brother. God is good. All the time. Naitwa Maina. Naitwa Maina wa Njoki. Si mnaniita Karanja wa Njoki? Yeah, he's my younger brother. Na tulikuja naye Friday. Friday tulikuwa tumesafiri kwenda Nyeri, tunasikia kuna mtu amesema kwamba alipoteza close relative. I lost a cousin anaitwa Karanja. Na tukaenda kumzika siku ya Friday. Na niliketi, ilikuwa service ya watu wa Presbyterian. Kwa hivyo tulipewa salamu tuletee watu wa Mungu. Praise the Lord. Hiyo nimesahau, I'm sorry for that. Basi twende katika sehemu ambayo tumesoma. Nataka kusema vizuri ya kwamba katika sehemu ambayo tumesoma, kumbuka last Sunday tuliongea kuhusu kufurahia wokovu wetu, si ni kweli? Na tukasema lazima tufurahi kwa sababu by the way wokovu sio tu rahisi, sio kitu ambacho ulipewa tu hivyo, ni neema yake Mwenyezi Mungu. Now sasa siku ya leo tunataka tuongee juu ya neema hii. Now why we need the grace? Kwa nini tunahitaji neema hii? Jambo la kwanza ukiangalia tunaona hapa katika sehemu ambayo tunasoma tunaona watu wawili. Mtu wa kwanza tunamuita Adamu wa kwanza, the first Adam, na kuna mtu wa pili ambaye tunaita Adamu wa pili. Praise the Lord. Na Adamu wa kwanza ni yule ambaye aliumbwa na Mungu pale katika shamba la Edeni. Mungu akaona watu wakapewa wanyama nini, akawaita majina, lakini hakuna hata mmoja ambaye angefurahisha, si kweli? Basi Mungu akamuumba mwanadamu Adamu na pia akampatia msaidizi wake Eve, si ni kweli? Maandiko pia yanaendelea kutuambia kwamba Adamu akapewa kazi, akamwambia kwamba umepewa matunda haya yote ya shamba hili unaweza kula, lakini mti fulani usile, si ni kweli? But alipokula ule mti, maandiko yamesema vizuri ya kwamba kwa sababu ya kula kwake, basi dhambi ikaingia katika ulimwengu, na dhambi ilipoingia katika ulimwengu, nayo mauti ikaingia pale, ikaendelea kutawala watu wote. Na ndiposa katika mahali ambapo tumesoma maandiko yanasema ya kwamba na kwa hivyo watu wote wametenda dhambi. Am I communicating? Please look at that progression ya kwamba mtu mmoja Adamu akafanya dhambi, trespass. Ni kweli? Wakati trespass ilipoingia, Dhambi ilipoingia, mauti ikaingia. Mauti ilipoingia ikaendelea kutawala watu wote, na ndiposa wote wametenda dhambi. Praise the Lord. In fact, maandiko yanasema kwamba wametenda dhambi not kwa mfano wa Adamu, lakini kwa sababu sisi ni uzao wa Adamu, basi tumeambukizwa ile dhambi. Are you hearing me? Kwa hivyo tunahitaji neema hii kwa sababu dhambi iliingia ulimwenguni na inaendelea kutawala watu, inaendelea kutawala walimwengu. Na kwa sababu dhambi iliingia, pia mauti inatawala watu. Kweli ama si kweli? Mauti inatawala. Haya, na kwa sababu hiyo basi watu wote wametenda dhambi. Na nilipokuwa nikifikiria jambo hili, angalia vizuri, nasema ya kwamba hata wale ambao hawakutenda dhambi kama Adamu walijikuta katika ile dhambi. Haya, sheria ikaja, ilikuja na nani sheria? Na Musa. Lakini kumbuka tulisema hapo wakati mwingine kwamba hakuna sheria hata moja iliyopatikana ambayo inaweza kuondolea mwanadamu dhambi zake na kufanya haki. Si tumeshasema hivyo katika mlango wa 3 mstari wa 20 na kuendelea. Hakuna sheria hata moja ambayo inaweza fanya mwanadamu kuwa huru ama kuwa haki. Not a single one. Na ikaendelea kutawala. Sasa anasema kwamba maana ya sheria ni nini? Sheria ni ya guide. Sawa sawa? Ni kama mwalimu. Na ilikuwa ituongoze mpaka wakati Kristo atakapokuja. Praise the Lord. Sheria ilikuwa ituongoze mpaka wakati Kristo atakapokuja. Na niwaambia hapo juzi ya kwamba nimekuwa na marafiki ambao tunaongea na wao, hata juzi nilimwandikia message nikamtumia nikamwambia kwamba lazima watu waokolewe. Ananiambia lazima watu watii sheria. Biblia ambayo inasema ya kwamba Kristo ndiye mwisho wa sheria. Amen. Christ is the end to the law. Kwa hivyo hakuna sheria nyingine tunaenda kutafuta hapa na pale kuingilia ati ndio itatuongoza. Hapana. Christ is the end of the law. Praise the Lord. Now, kwa hivyo tunasema hapa ya kwamba tunastahili neema hii kwa sababu mauti na dhambi zinatawala ulimwengu. Do you agree with me? Mauti na dhambi zinatawala ulimwengu. Niwapatie mfano huu wakati mmoja. Nilipata nafasi na miaka ambayo imepita kufanya my internship upande wa Turkana. Na tulipokuwa pale Turkana, nakumbuka siku moja tukienda kutembelea mama mmoja ambaye alikuwa mgonjwa. Tukaenda hospitali tukamkuta pale, tukaomba na yeye. Baadaye tukasikia kwamba amepewa ruhusa, ameenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo sisi wachungaji tulikuwa watatu, tukaamua kumfuata nyumbani siku iliyofuata tukaombe na yeye. Kufika pale nyumbani tulikuta watu wengi sana, very many people katika that compound. Na kila kikundi kulikuwa na kikundi kimoja hapo kinapika nyama, kingine pale kinapika nyama, kingine pale, hilo vikundi tofauti tofauti. Wale watu walikuwa wamejipaka marangi tofauti tofauti katika nyuso zao, wengine marangi nyeupe, wengine nyekundu na nini. Na tulipoingia katika ile nyumba kubwa yule mama, tukakuta pia alikuwa amepakwa rangi tofauti. So tulipotoka ndani na tukaenda zetu, mmoja wetu ambaye alikuwa anaitwa Christopher Eregai Mturkana, tukamuuliza maana ya hayo marangi yote ilikuwa nini? Sherehe zote ambazo zilikuwa zinaendelea zilikuwa za nini? Christopher akatuambia hawa watu wameletewa ujumbe ya kwamba kuna maimu kama maimu mevano, there are spirits hanging around the compound, na wako na njaa sana, na wasipopewa chakula watakuja kuchukua yule mama. Did you hear me? Kuna nini? Marimu mahali, spirits mahali ambapo zimehang na zitakuja kuchukua mama kwa sababu they are very hungry. Ukweli ni kwamba usiku huo yule mama aliaga. Na ukumbuke mimi niliona watu wakikula nyama, sikuona maimu yakikula nyama, niliona watu kama wewe na mimi wakifanya nini? Nikaona watu ambao wanaishi na hofu na uoga wa mauti. One of the problems ya dhambi ambayo Adamu alitenda ni kwamba tunajikuta sisi sote tuko chini ya utawala wa mauti, chini ya utawala wa kifo na dhambi, na hofu ya mauti inajaa mioyoni mwetu.
Anasema ya kwamba Kristo alishiriki mwili pamoja nasi na ili aonje mauti on our behalf, na akionja mauti na kuishinda, basi tuweze kuwekwa huru kutokana na hofu za mauti. Are you hearing me today? Kwa hivyo mauti ilitawala ulimwengu kote. But the good news is this, sema good news. Kipawa ambacho Bwana anatupatia hakiwezi kikalinganishwa na mauti. Did you hear me? I'm talking about the gift ambayo tumepewa, the gift of grace, kipawa cha neema, karama ya neema. Amen. Now let's listen to the second portion. Kuanzia mstari wa 13 na kuendelea, anasema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni. Now I want to read verse 15. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Now, this is the beauty of it again. Hapo Paulo analinganisha mambo mawili. He's comparing and contrasting. Sawa sawa. Ya kwanza ni mauti ambayo ililetwa na mtu mmoja. Nani huyo? Adamu wa kwanza. Alipofanya kosa, maandiko yanasema ya kwamba dhambi ikaingia nini? Ulimwenguni. Dhambi ikaendelea kutawala watu. Hata sheria ilipokuja, badala ya kumaliza dhambi, dhambi ilizidi kuongezeka. Praise the Lord. Dhambi ikafanya nini? Kwa hivyo kosa moja la mtu mmoja ikaleta hukumu kwa watu wengi. Haleluya. Amen. Mahĩtia ma mũndũ ũmwe magĩtũma andũ aingĩ matuĩrwo cira. Kosa la mtu mmoja likafanya watu wengi waweze kuhukumiwa. Na hapo ndipo wanasema ya kwamba lakini kipawa, karama ya Mungu haiwezi ikalinganishwa na lile kosa. Did you hear me? Karama ama kipawa hakiwezi kulinganishwa na nini? Na lile kosa, kwa sababu karama ilikuja baada ya dhambi kuongezeka. Dhambi ikawa nyingi, ikawa nyingi, ikawa nyingi. Wakati dhambi ilipokuwa nyingi sana, Bwana akatupatia karama, akatupatia kipawa chake. Praise the Lord. Na hicho kipawa ni nani? Kipawa kikapitia kwake Yesu Kristo. Amen. Na kama tutakavyoona hapo nyuma, ili kwa sababu ya one act of obedience, tendo moja la kutii lake Yesu Kristo, wengi sana wakahesabiwa haki. Are you comparing this? Mtu mmoja akaleta hukumu kwa watu wote, lakini mtu mmoja kwa sababu ya tendo lake moja tu la kutii, yule mtu ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye alitii hata mauti msalabani. Praise the Lord. Kupitia kwake wengi wakaweza kuwekwa huru. Amen. Hatustahili kuwa chini ya utawala wa dhambi tena, maana kuna kipawa ambacho Mungu amepeana. Nilipokuwa nikifikiria juu ya kipawa, by the way, I thought about something very weird, Mama Njoki, hujui. Nilikuwa najaribu kukumbuka because I know watu wengi wana treasure za vipawa sana. Si ni kweli? Nimeenda sehemu zingine. I know kuna vikombe ananiambia hivi tulipewa wakati wa harusi yetu. Kweli ama si kweli? Na havipeani hivyo. They are not given anyhow. Kwa sababu ni vya thamani. Nilikuwa nimefikiria leo nivae suti yangu ambayo nilivaa wakati wa harusi. By the way, I still have it. I still have it. Kwa sababu ilikuwa kipawa kutoka kwa mtu alituletea all the way from huko Uingereza. Akaleta ati ni kipawa chako cha nini? I still treasure it, lakini saa hii nikijaribu kuweka unaona.
Precious gift given to humanity ili tukaweza kuokolewa kutokana na mauti, tukaweza kuokolewa na hofu za mauti, na tukaweza kuwa huru na kuwa huru kabisa. Amen. Am I communicating, watu wa Mungu? Yes, we need to value and treasure this particular gift. Kumbuka tumesema ya kwamba kosa la mtu mmoja lileta hukumu kwa watu wote. Kitendo moja cha haki cha kutii chake Yesu Kristo kinaleta uhuru kwa wengi. Amen. Leta uhuru kwa watu wengi. Kwa hivyo nasema mambo mawili, kuna neema ya ajabu, maana mauti ilikuja kwa watu wote, si kweli? Kuna neema ya ajabu kwa sababu tumepewa kipawa cha ajabu pia. We have a precious gift from God, naye ni Kristo Yesu. Na mkifikiria tawaweka hapa, mimi naenda kumaliza. Amen. Now listen to the third thing. Kuanzia mstari wa 17 na kuendelea mpaka mwisho. Anasema hivi, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja. Hey, did you hear that? Mauti ikaingia kwa mtu, watu wote wakahesabiwa ni wenye dhambi. Si kweli? Mtu mmoja akatenda kitendo kimoja cha haki, wengi wawekwe huru. And if you listen to this, please listen to this. Because my last point inasema hivi, neema itatawala milele. Neema itafanya nini? Katika neema ya Yesu nimeokolewa. Stanza ya mwisho inasema kwamba tutakapofika wote mbinguni kwa Mungu, tutashukuru neema ya Yesu milele. Amen. Kwa Kikuyu, the last stanza inasemaje? Tugi wa Amen. Tukigosha Gatũrũme mĩaka ngiri. Meaning, ũtugi ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ ũgatukinyia. That neema will take us to God. Amen. Na neema hiyo ikitufikisha, the Bible says tutatawala na yeye milele na milele. Wakati unajua, wakati mwingine unatamani kuweka kitu kwa nguvu ili kiingie vizuri. Now look at verse 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Amen. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Are you hearing me? Yes. Kama tungerudia hiyo sehemu yote, ilianza na kusema kwamba mauti iliingia katika ulimwengu kupitia kwa nani? Kwa Adamu wa kwanza. Haya, mauti ilipoingia katika ulimwengu, nayo dhambi ikaingia katika ulimwengu, ikaendelea kutawala. Kwa sababu ya hiyo dhambi, watu wote wakahesabiwa ni wenye dhambi. Praise the Lord. Lakini sasa the good news again is this, kuna Adamu wa pili. Adamu wa pili, the second Adam. Ni nani huyu? Ni Yesu Kristo. Mahali tulisoma ilisema kwamba huyu Adamu wa kwanza alikuja akiwa mfano wa Adamu wa pili. Praise the Lord. Naye huyu Adamu wa pili.
Nani? Ni Yesu Kristo. Na kwa sababu ya kutii kwake yule mtu mmoja Yesu Kristo, na akakubali kuangikwa msalabani, basi kwa sababu ya tendo hili wewe na mimi tunahesabiwa haki. Praise the Lord. Na kwa sababu tunahesabiwa haki, basi then the following thing is this, tutatawala na yeye milele na milele. Na nimesema kuna kipawa cha ajabu, na kipawa ni Yesu Kristo. Wapendwa, sitaki kusema mambo mengi, but we are saying simply ya kwamba tunahitaji neema hii kwa sababu mauti na dhambi zinatawala ulimwengu. Tunahitaji neema hii kwa sababu tumepewa kipawa cha ajabu. Na kipawa ni nani? Ni Yesu Kristo. Hauwezi ukalinganisha kile kipawa na lile kosa. Maana tumesema kwamba kosa lilifuata nini? Kosa moja likaleta mauti kwa wengi, lakini tendo moja la kutii likaleta uhuru kwa wengi. We cannot compare the grace and the love that Christ has for us. Na ndiposa wakati mwingine tulisema ya kwamba wakati ambapo tulikuwa wafu katika dhambi, hatuna tumaini, Kristo akafa kwa ajili yetu. Amen. I just want us to sing again katika neema ya Bwana. Praise the Lord. So that tuendelee kushukuru ile neema. Tutakapofika pale tushukuru ile neema. We enjoy today kwa sababu ni kweli katika Kristo tuna neema na neema ya ajabu. Amazing grace. Tusimame. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Oh, to Iwa magegania, nĩwahonokirie. Rĩrĩa ndarĩ mũtumumu, kĩhingo kĩa maitho. The last one. Now to thee, watokinya, nĩtũgakena. Tukigosha gatũrũme mĩaka ngiri. When we there 10,000 years, bright shining as the sun, with no less day to sing God's praise than when we first believed. Now to thee, Watokinya, nĩtũgakena. Tukigosha gatũrũme. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya neema yako ya ajabu. Asante kwa sababu kupitia kwa mtu mmoja, Adamu wa kwanza, sisi wengine wote tumezaliwa katika hali ya dhambi. Sisi wote Na dhambi na mauti, Baba wetu. And we thank you kwa sababu ya Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, na kwa sababu ya tendo moja lake la kutii, sisi wote tena tunaweza hesabiwa haki kwa imani. Tunasema asante kwa sababu mauti hayana nguvu juu yetu tena. Tunasema asante kwa sababu hatuishi tena chini ya hofu ya mauti, kwa sababu katika Kristo tuko huru na tuko huru kabisa. We want to thank you because of every member here today listening to your word, Baba wetu. Kama kuna mmoja ambaye bado hajakiri huyu Yesu Kristo, ni kweli, ni dhahiri kwamba mauti na dhambi na uoga wa mauti na dhambi zinatawala, Baba wetu. Lakini kama tu mtu angetii na kumwamini Kristo huyu ambaye alikufa tukaweza kuwekwa huru, basi tungekuwa huru na tuwe huru kabisa. Baba, pokea sifa zetu na shukrani zetu, Baba wetu. And help us to sing of your grace, O God. Maana neema yako ni nyingi, ni neema hiyo ambayo ilituweka huru wakati ambao tulikuwa wafu katika dhambi, Baba wetu. Ni kwa neema, Baba wetu, tunaitwa watoto wako, Baba wetu, maana hakuna sheria hata moja ambayo ingetukomboa, Baba wetu. And Lord, I pray today ya kwamba, Lord, we shall be partakers of this grace, maana umetupatia not because of anything good we have done. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa pili nasema ya kwamba sio kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu, lakini tunaokolewa tu kwa neema yako, Baba wetu. Lord, I pray that, Lord, you may help us to accept this grace, O God, na tukaweza kupata wokovu na wokovu wa kudumu. Kabariki wapendwa hawa wote, waume wa wake, Baba wetu, vijana wetu wa kike na wa kiume, Baba wetu, kawabariki watoto wetu pia wa kike na wa kiume. May your blessings rest upon each and every one of them. And we pray that Lord God Almighty, utawafikishia neema yako, Baba wetu. Baba, kuna wengine ambao hawajisikii vizuri, na wengine wetu ambao wako na wazazi ambao hawajisikii vizuri, na watu wengine ambao wako na maumivu, na hata wengine ambao tumeambiwa hawakuweza kufika kanisani leo kwa sababu hawajisikii vizuri. Lord God Almighty, God of grace, God of mercy, God of compassion, O God, wakumbuka wapendwa hawa wote, Baba wetu. Some may not even carry their burdens because they are too heavy, but we cast them to you, dear Lord, because you care for us, O God. Tujikabidhi mikononi mwako, Mungu wetu, tukiamini kwamba utatenda zaidi yale ambayo tumekuuliza. Kwa tubariki sisi tunapotoka, Baba wetu. May your blessings rest upon each and every one of us. We give you honor and we give you praise, for there is no other God like you. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Bwana wabariki sana na neema iendelee kuwa nyingi katika maisha yenu. Neema iendelee kuwa nyingi kwenu.
Amen.
By the way, did you notice wakati mwingine, yes, wakati Paulo anaandika barua zake, mara nyingi anasema na neema na amani kutoka kwa Mungu Baba wetu na Yesu Kristo mwanaye ziwe nyingi katika ninyi wetu wako. So I'm wishing you the grace of the Lord and the peace of the Lord.